Chris, nimemwona adui alipo. Yuko nyuzi 18 kwa nyuzi 4. Ukipiga hesabu za umbali wa ua, gawanya kwa pai, tumia namba 8.
Oh.
Umelowana mwili mzima Joy. Woo!
Ni muda wa kujibu mashambulizi. Haya, hauna pa kujificha sasa Chris.
Nilinde Gizmo. Naenda kukata mtiririko wa risasi.
Sawa bosi.
Kaa tayari kuangamiza adui.
Chris, nadhani mitambo yangu haifanyi kazi.
Usijali Giz, ngoja nirekebishe faster. Mama yangu, mitambo ya Giz haitaki kabisa kuingia maji. Muone alivyo. Short kila mahali.
Ni neno la nyakati zote, nini kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Mambo Joy, mambo Joy, mambo Joy.
Naona kama amekuwa sawa, ila mpeleke ndani kwa baba yako kamwangalia vizuri.
Twende Giz.
Mimi naishi kwa kina Joy, nyumbani kwao ndo nyumbani kwetu.
Hapana Giz, nyumbani ni huku.
Msaada jamani, Chris anataka kuniiba. Mimi sio roboti wako, mimi roboti wa Joy.
Umeharibu kabisa kumbukumbu zake Joy. Anadhani yeye ni wako.
Chris, samahani, ilikuwa bahati mbaya. Samahani sana.
Siwezi kukusamehe kwa hili Joy.
Kitabu maarufu.
Nawapeleka kwenda kuwaona kaka wawili mapacha ambao kwao neno msamaha halikufaa kitu.
Haya, nani anapajua hapa tulipo? Gizmo amechanganyikiwa. Hili ni kosa lako Joy. Tunaweza kupatwa na matatizo huku tuliko.
Mimi? Sio mimi. Kitabu maarufu ndo kimetuleta hapa.
Tuko wapi hapa Giz? Sidhani kama unaweza kutuambia.
Hapana, siwezi kukwambia. Lakini naweza kumwambia Joy wapi tulipo. Skana yangu inaniambia tupo katika jangwa la Negev, kusini mwa Israeli. Kwa maana nyingine, tupo eneo la Mashariki ya Kati. Kama miaka 3800 iliyopita. Na sasa darubini yangu ikitazama vizuri, inaonyesha kuna wavulana wawili wanakimbia kuja upande huu.
Ongeza mbio mdogo wangu. Ngoja nikuoneshe. Jitahidi. Ongeza bidii. Una pumzi.
Ni kina nani hao?
Na wanakimbilia wapi?
Na swali muhimu, ni kwa nini wanarudi?
Laghai.
Nipishe sawa. Sasa mbona nisukuma? Umefanya nini sasa Esau?
Ulijaribu kunilaghai Yakobo.
Angalia sasa ulivyoniumiza.
Mimi nadhani Yakobo ndio ameshinda.
Sio kweli Chris. Esau ndo ameshinda. Yeye ndo alishika mwamba kwanza.
Usijali hicho anachokisema.
Mimi sisikizi mabinti.
Ah, mbona unamsikiliza mama? We ni mtoto wa mama. Huna hata ndevu.
Usiniambie maneno yako hayo.
Huo ndo ukweli.
Niombe msamaha, niombe msamaha.
Siwezi.
Basi imetosha. Esau mwanangu, wewe ndiyo mshindi.
Japo mlipishana kwa muda mchache, Esau ndiyo alizaliwa kwanza. Yakobo pia ni mwanangu mzuri, lakini Esau ndiyo mrithi wangu.
Urithi ni nini?
Unashindwaje kujua maana ya urithi?
Joy, nisubiri.
Mzaliwa wa kwanza hurithi mara mbili ya watoto wengine, ndiyo kiongozi wa familia.
Nimeelewa. Wewe una mamlaka juu yake kama ilivyo kwa Joy alivyo na mamlaka juu yangu kuliko Chris.
Na hii ni familia yangu iliyobarikiwa. Mungu alizungumza na baba yangu Abrahamu miaka mingi iliyopita, akamwambia atazame juu angani.
Baba, umeshasimulia mara nyingi hadithi hii. Bwana alimwambia Abrahamu, tazama juu angani na uzihesabu nyota kama unaweza.
Na huo ndio uzao wako utakavyokuwa.
Wow, hii ni familia kubwa kweli kweli.
Na kwa kuwa wewe ni mwanangu wa kwanza Esau, ahadi ya Mungu itatimizwa kwako. Nadhani ni vyema rafiki zenu wakabaki kwa chakula cha usiku. Nenda katuindie kitoweo.
Mi pia naweza kuwinda baba.
Najua Yakobo, lakini umeumia goti lako, na pia wewe si mkakamavu wa kutosha. Shughuli za hapa nyumbani zitakufaa zaidi. Haya Esau, kawinde kabla dhoruba haijawa kali.
Sawa baba.
Esau ndo ameshinda.
Na mimi naenda na Joy.
Sawa, nenda.
Lakini mama, baba anaonekana anampenda zaidi Esau.
Anakupenda Yakobo. Anashindwa tu kuelewa kwamba Bwana amekuchagua wewe. Wewe ndio chaguo la Mungu. Umechaguliwa kuongoza taifa kubwa siku moja.
Lakini Esau ndiyo mrithi. Je, sio yeye anayetakiwa kuwa kiongozi mkuu?
Bwana Mungu amemchagua Yakobo kuwa mrithi, na muda karibu unawadia. Tangu nilipokuwa na ujauzito wa Esau na Yakobo walikuwa wakishindana tumboni, wakipigana. Ilikuwa vita kubwa. Ilinipa maswali mengi, hivyo nikasali ili Mungu anipe majibu. Ee Mungu Baba, kama yote ni heri, kwa nini kuna ushindani ndani yangu?
Watoto walio ndani yako watakuwa mataifa mawili, na tangu mwanzo mataifa haya mawili yatashindana. Taifa moja litakuwa na nguvu kuliko jingine, na mwanao mkubwa atamtumikia mwanao mdogo.
Yakobo, wewe ndio mwanangu mdogo aliyetabiriwa na Bwana. Na siku moja Esau atakutumikia.
Mmetumia hekima kuongozana nami. Nitawaonesha siri za uwindaji. Hali ya hewa ya leo ni mbaya sana. Bora mngebaki na Yakobo.
Labda turudi nyumbani eti.
Ni kweli, nasikia njaa sana na hatuwezi kuwinda na hali hii. Baba atafadhaika sana.
Hii ni tamu sana Yakobo. Kwa upishi huu huhitaji kuwa mwindaji.
Kama ningeenda kuwinda leo, basi ningedhihirisha umahiri wangu kwa baba.
Ngoja, subiri, ni sisi.
Wewe ni mwindaji mahiri Yakobo. Huwezi hata kutofautisha kati ya mnyama mwenye miguu miwili na minne.
Nasikia njaa sana. Nipe hiyo supu kidogo.
Kupata supu hii, unipe kwanza urithi wako. Niuzie uzaliwa wako wa kwanza.
Naweza kufa kwa njaa. Nipe hiyo supu.
Sio hivi hivi. Nipe kwanza urithi wako. Niuzie uzaliwa wako wa kwanza kwa bakuli hili la supu.
Nipe.
Anafanya nini?
Nipe urithi wako kaka. Niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza.
Nakaribia kufa hapa. Urithi huo una maana gani?
Niahidi haki zako za kuzaliwa sasa hivi.
Uzaliwa wa kwanza? Uzaliwa wa kwanza unaweza kuchukua kio. Haya, nipe hiyo supu yangu.
Asante kaka.
Ni kitabu maarufu, twendeni.
Sitaki kwenda na wewe. Mimi ni robot wa Joy.
Acha ubishi Gizmo.
Tuko wapi hapa?
Skana yangu inaniambia tupo mahala panaitwa Heron, lakini tuko siku kadhaa mbele. Ngoja niweke video.
Mimi hata sikuamini bwana.
Mamangu aliniambia kwa usalama wangu nitakuja kuishi mahala hapa.
Sio Yakobo yule?
Lakini hata kama hatukumbuka, atakuwa na maswali mengi tusiyoweza kuyajibu.
Inabidi tujibadilishe.
Nitakulinda Joy. Chukua, vaa hii. Hii ni ya Joy.
Gizmo, achia!
Jamani, punguzeni kelele.
Nyie, mmetumwa kuja kunifuatilia?
Hapana, hatukutumwa kufanya hivyo.
Samahani, ilikuwa bahati mbaya.
Aha. Haya, acheni kukaa tu hapo. Safisheni mahala hapa.
Wow, amekuwa na tabia ya ukali.
Najua namna ya kuondoa ukali wake. Vaeni hizi nguo. Inanukia vizuri sana.
Ah, supu ni kama aliyokuwa akipika mama yake alipokuwa mvulana.
Tumekuletea chakula.
Sina hamu ya kula, lakini naombeni msamaha kwa kuwakaripia.
Kuna tatizo Yakobo?
Jana usiku Mungu alinijia ndotoni. Akasema, Yakobo, rudi kwa ndugu zako katika nchi ya mababu zako na nitakubariki. Natumaini kaka yangu Esau hana kisasi moyoni kwa kile nilichomtendea miaka mingi iliyopita.
Unaweza kumwomba msamaha. Naamini hakuna kosa lisilosameheka. Kama mtu ameomba msamaha kwa dhati, hana budi kusamehewa, au sio?
Mi hata sijui. Miaka mingi iliyopita nilimdanganya babangu anipe baraka za kakaangu. Unaweza kweli kusamehewa kwa jambo kama hilo?
Isaka anasema atambariki Esau kabla hajafa. Lakini inabidi wewe ndio uende ukapate baraka hizo. Na utabarikiwa iwapo utafanya ninachokuambia.
Kaka yangu Esau ana ndevu nyingi na mimi sina. Baba yangu atakaponipapasa na kugundua kuwa nimemdanganya, atanilaani mimi badala ya kunibariki.
Acha laana hiyo iniangukie mimi.
Kwa hiyo nikafuata maelekezo ya mama.
Wewe ni mtoto wangu yupi?
Mimi ni Esau, mwanao wa kwanza, na nimefanya kama ulivyoniagiza. Tafadhali Kula nyama niliyokuletea na kisha utanibariki.
Sogea karibu, karibu nikupapase ili nihakikishe kuwa kweli wewe ni Esau. Sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Tafadhali sogea karibu, unibusu mwanangu. Ni kweli harufu ya mwanangu ni kama harufu ya nyika ambayo imebarikiwa na Mungu.
Na hivyo basi baba yangu akanibariki baraka ambazo ni za Esau mwana wake wa kwanza.
Esau alisemaje alipogundua?
Alisema asingenisamehe kamwe, alitaka kuniua.
Wow! Hata mimi siwezi kukasirika hivyo.
Baba na mama yangu wakanileta kuishi hapa na mjomba wangu Laban hadi hasira za Esau zitakapotulia. Muda wangu wa kurudi nyumbani unakaribia. Nikikutana na Esau nitampa zawadi za amani ili hatimaye anisamehe. Je, vijakazi wangu wamefanya kama nilivyoagiza kufikisha zawadi kwa kaka yangu Esau?
Mkuu, kaka yako anakusubiri na jeshi la zaidi ya watu 400.
Nilijua tu bado atakuwa na hasira.
Nyie, njooni nje. Mnasikia hizo sauti?
Kama watu wanapigana.
Pengine labda Esau anapigana na Yakobo. Zinatokea kwenye mwinuko ule pale.
Ni kina nani wale?
Niache niende, karibia pana kucha.
Sitakuacha uende hadi utakaponibariki.
Jina lako ni nani?
Yakobo.
Jina lako halitakuwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu na ukashinda.
Joy, yule ni Mungu. Yakobo anashindana na Mungu.
Yakobo, umepata na nini?
Nitaliita hili eneo Henio, kwa kuwa nimeonana na Mungu uso kwa uso na bado ameniacha niendelee kuishi. Nimeshindana na Mungu na sasa niko tayari kwenda kukutana na Esau.
Maskini Yakobo, watamuua.
Wakati mwingine kuomba msamaha ni jambo gumu.
Naamini Yakobo anajua anachokifanya.
Labda badala ya kuomba msamaha, Yakobo angetengeneza jeshi kama la Esau. Siwezi kuangalia. Ngoja kidogo. Hapana, siwezi.
Oh, kaka yangu,
Wanafanya nini? Yakobo anasujudu?
Ndiyo, mara 7 ni alama ya kuomba msamaha kwa kaka yake.
Joy,
Abe,
kama Esau ameweza kumsamehe mdogo wake kwa alichomtendea, mi pia nadhani naweza kukusamehe kwa ulichomfanya Gizmo.
unasema kweli Chris?
Ni kweli, nimekusamehe. Naamini na wewe utakuwa umenisamehe kwa kuwa sijui mkatili kwako. Hata mimi nimekosea pia.
Nimekusamehe.
Nimekusamehe pia.
nimefurahi umerejea tena mdogo wangu.
Umeweza vyema kutumia feni hizi alizoziunda baba yako.
Sasa ngoja tuangalie kama imefaa.
Nimekupata. Kwa heri Gizmo, inabidi niende nyumbani.
Sawa Joy, kwa heri. Twende Chris, wa mwisho kufika maabara ni Aiviza. Huhu!
Safi.
Safi. Nafurahi kwa kila kitu kiko sawa sasa.
Mi pia. Na hakuna tena vita vya maji.
Halo mbwa, halo mbwa, halo mbwa.
Hapana Gizmo, simama, subiri wewe.
We Gizmo, simama!
Usifuate wewe Gizmo, tusubiri.
Gizmo, simama!
Wewe Gizmo.